Majira ya saa 6 kasoro bungeni jijini Dodoma, baada ya waziri wa afya Ummy Mwalimu kumaliza kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2022/2023, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akajibu swali lililokuwa likiulizwa na wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa juu ya uwepo wa wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofutwa wanachama.
Kwa mujibu wa katiba yetu, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama. Hivyo katika nchi yenye kuongozwa na misingi ya sheria na kuheshimiana kati ya mhimili mmoja na mwingine, bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake inalazimika kusubiri. Narejea tena, bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake linalazimika kusubiri hadi hapo mahakama itakapotoa uamuzi wake kuhusu jambo hilo.
Jambo hilo lilizua mjadala unaohusu katiba inayotoa mwongozo wa vifungu vya katiba ambapo vimekuwa vikitumika na wadau mbalimbali kukosoa hali iliyomlazimu spika kukutana na waandishi wa habari na kuendelea kutoa ufafanuzi.
Mbunge yeyote ambaye ametangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili ujue yeye ni mbunge ama la, kama atataka kwenda kutafuta majibu atakwenda mahakamani, na ndio hiki kifungu kinachompa fursa ya yeye kwenda ili ijulikane kama yeye ni mbunge ama la. Na mtagundua kwamba katiba hii hii ndiyo inayoruhusu tume baada ya uchaguzi, kwa sababu yule mkurugenzi wa uchaguzi kwa upande wa majimbo, labda niende hapo, akitangaza kwamba hawa ni wabunge, au hata viti maalum vivyo hivyo, kwa sababu wote ni wabunge, akitangaza kwamba hawa ni wabunge, mtu akienda mahakamani kupinga yale matokeo hakumuondoi mbunge bungeni mpaka mahakama inapoamua ndio anatoka bungeni. Kwa hiyo huwezi kusema kwa kuwa mtu kafungua kesi mahakamani ya kubisha kuhusu ubunge huu basi yeye sio mbunge tena.
Maritina Ngulumbi, TBC, Bungeni, Dodoma.
Na salia bado na suala hilo, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imesema wabunge 19 wa Chadema waliovuliwa wanachama waendelee kuwepo bungeni hadi maombi ya zuio la muda yatakaposikilizwa Juni 13 mwaka huu na kutolewa uamuzi. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Mfawidhi John Mgeta wa mahakama hiyo baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, akisema hoja zilizowasilishwa ni nyingi na maombi yameletwa kwa hati ya dharura. Pia amesema wabunge 19 wapo bungeni, hivyo waendelee kuwa bungeni hadi maombi yao yatakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Mawakili wa Chadema Peter Kibatala na Jeremia Mtobesya wamewasilisha hoja sita za kupinga ombi la kutolewa kwa amri ya muda kwa madai kuwa kuna mapungufu katika maombi na viapo vya waleta maombi.